Of course, I hope she will be able to come back, but I don't think so. It's like I don't want her to come back. I want her to enjoy her time with her kids and maybe stay with them, because I'm pretty sure after this viral video, she will be able to get the other better opportunities than coming to Lebanon. And if I was her, I would stay in Kenya with my kids. I would never come back to Lebanon. That's my message to Rosie, don't come back. But it's up to her. To what? I don't want to compare, but it's like Prophet Yusuf. They wanted him to be a slave. They bought him. And then God granted him to be the king. So it's the same. I feel really proud and touched that I was able to help Rosie reach what she did reach, to go viral and be appreciated and be with her kids. Okay, guys, this is my eldest son. So guys, please do not understand me wrong. I just wish for Rosie the best, and she knows that. Salary in Kenya. Okay, English guys again. Okay, I was talking about that Rosie is going live every night, and if she keep going live and share a good content, I think she can make like up to $500 or $1,000 a month. That will be fair enough to live with her kids in Kenya. So support her. All of you support Rosie on her live and talk to her and share gifts with her, because she deserves to stay with her kids. So this way you are helping her stay with her kids and never need to immigrate from her country. Of course I will support her. I will not talk about my support to Rosie. Okay, it's between me and her. Of course, Maria and Catalea will feel now they already, the hard part was like past. Yeah, they are better now, but of course when they see her, they feel like they need her. But with time, it will be healed. Thank you, God. Okay, I have to go now. I have to put my babies to sleep. They have school tomorrow. I wish you all of you good luck and thank you for listening. Bye bye. Thank you. Yeah. But of course, she will come to visit, and we should go visit her. This relationship will stay forever. And I heard Kenya is a very beautiful country for everything, for safari. They sent me picture and videos, and I would like to go with the twins and the rest of the kids to visit Rosie and her kids. Hopefully soon, maybe next year. Who's crying? I have no other baby.
No,
Mommy, mommy, mommy. In our building, we have like 8 from Kenya, 8 helpers. So everyone here is like, Jinan, can I help you with the kids? Please take a video for me, you know? So they think they can be like Rosie, but it's hard.
Mama.
Hey, Mama. شو؟ اكل؟ I'm fatty, Mama. Bread is not good for me. Huh? Enough? Yalla, say bye for guys. Say bye for everyone.
Bye.
Tell them you love them. Yalla, say you love them. Say bye to Rosie. Say bye to Rosie. Mimi. Say bye.
Bye.
Bye. Love you. Bisous. Bravo. Kuka, say bye.
No.
No, bye.
Bye for Kuka. يلا bye bye guys. Maybe later we'll go live with Rosie and her kids.
Mama.
ايه خلاص ماما، I don't want more. Thank you, mommy.
Bye.
Bye mommy. يلا ميمي. برافو ميمي. Bye bye. خلاص it's enough. It's enough for me.
Rosie is a beautiful girl, but without the Arabs, her content is dead. Without those two beautiful children on camera, hana content, content colors, viewers gone. Yes, that is my take. What keeps me trending? Because I always have content. Mimi, I always find something to pull people. Na kikiumana, nageuka pasta.
Kenyan, especially Kenyan ladies, mbinguni hamtawahi kufika. Huyu mama anaongea hivi kwa hasira na kwa uchungu. Kwa sababu gani? Kuna fake account iliyotengenezwa. Hata hizi messages zote zenye juzi niliziweka kwa thumbnail yangu inasemekana ni Rosie. Guys, sio Rosie. Believe me or not, sio Rosie. Sio Rosie. Kuna mtu mwenye alienda akatengeneza fake account ya kukuja kutukana huyo mama properly. Yaani huyo mwanamke ndo amepewa matusi, akaingishwa matusi, akawekwa matusi, mpaka pia yeye ni mwanadamu akaona huu wema niliofanya sai imegeuka ni adhabu kwangu. Guys, hakulazimisha Rosie kwamba amemfunga na kamba akae. Jamani, Rosie mwenyewe alitamka kwa kinywa chake akihojiwa kwamba hao watu hawakukuwa wabaya na mimi sikukuwa nikiteswa, lakini wewe mama mtu mzima, wewe unaenda unatengeneza account, unasema kwamba mpaka yani we huyo huyo mwenye ndo alikuwa ni mwenye hiyo account alikuja tena yeye ndo akakuja tena kwa account yake eti ho mimi nitakuja kukuelezea wewe kwa sababu nimeona we hausemi uongo, mimi nilikuwa nateswa. Kumbe hizi zote mnazozifanya ni fake account. Kenyan ladies, hadui wa mwanamke ni mwanamke. I believe. Nimeweka mkono wangu juu. Hadui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Ni mwanamke mwenzake omo, ni mwanamke mwenzake. Haya sasa basi. Mpaka mnasema alikuwa anamfanya ni slave, anamtumia. Guys, yule mama hata vile anavyoongea from deep ya moyo wake, mpaka analia, mpaka ana regret kuweka hiyo video kwa akaunti yake. Kwa nini hamupendi mazuri ya mwenzenu? Sasa huyu mama amesema haina haja Rosie arudi kwake, hamtaki. In short hamtaki, kwa sababu hata akisema arudi tena pale kwake, mutaimba kwamba anatumiwa. Guys, mumemuharibia mwenzenu, mumemuharibia, mumemuharibia na hizi mafake akaunti zenu kwenda kumtukana huyo mama. Kuamini sasa kwamba hiyo akaunti haikukuwa ni ya Rosie, itakuwa vigumu, itakuwa vigumu. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Kwa nini ulifanya hivi mama? Mtu mzima na akili zako, mbona ukafeki akaunti ili upate followers na subscribers zenye hazina maana? Guys, mtakuja mtalipwa. Mimi hata kama niliropokwa yangu yote, hakuna mahali kwenye nilitukana huyo mwanamke, I swear. Lakini mmemwingia, mmemtukana mpaka amesema kwamba basi mumusapoti. Mimi kama ninavyojua, Mkenya kusapoti Mkenya mwenzake, mwa. Kama ni mwongo nipingeni. Huyo Rosie sahi mutamsapoti kwa sababu ana trend, but nipatieni 2 month, 2 only month, mutakuja mtaniambia. Sahi amefungua YouTube channel yake.